Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-amanata thaqilan ala man hamalaha wa ja'ala al-aqla nuran yahdi ila as-sawab wa ja'ala at-taqwa zadan lil-qulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia wewe pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana kumcha pamoja na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Tokea aljumaa ya wiki ya juzi tumekuwa tukieleza kuhusu ususul qiyada fil Islam, misingi ya uongozi katika Uislamu. Tumeeleza wiki iliyopita ya juzi ile, wiki ya jana tumeeleza tulioeleza, na tukaeleza ya kwamba kwa kipindi ambacho tulichonacho sasa, ambapo ni kipindi watu wanakwenda kwenye uchaguzi, na tumeanza kueleza kwanza kwa wale wanaokwenda kuutaka uongozi, kuna misingi yake, hawakurupuki watu, hawakurupuki kwamba na mimi naweza nikenda, na mimi japo unaruhusiwa, lakini katika Uislamu kuna taratibu zake, kuna misingi yake, kuna hali zake, ambapo tumeeleza kupitia Qur'ani na hadithi za Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tukaeleza misingi yetu miwili ambayo tulieleza kwa vizuri kwa muda wa kutosha, lakini wiki ya jana tumeeleza ya kwamba kabla hujaliendea jambo tayari sasa umekusudia na tayari unaweza sasa, kabla ya kuyaingia majukumu yako, mambo unayotakiwa uyafanye kabla ya majukumu. Hupewi jukumu la uongozi kuanzia ngazi yoyote chini mpaka juu, au hupati uongozi basi ukaanza tu. Ametuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuelekeza. Tulieleza katika Aljumaa iliyopita, kwanza watakiwa ufanye salatu istikhara kwanza hiyo tukaeleza ni muhimu sana kufanya salatu istikhara. Fanya salatu istikhara ili kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia katika majukumu yako. Hapana kwenda bila jambo hilo. Kwanza fanya salatu istikhara, tulieleza kwa kiasi chake. Lakini pili tukasema alistishara, kupata mtazamo wa kitaaluma na kiilmu na hikma katika ushauri, namna ya kuliendea jambo ili ukawanufaishe watu katika majukumu yao na katika maisha yao ya kila siku. Ili tulieleza kwa namna inayotakikana. Leo tutaeleza kwa mukhtasari sana, kwa dakika chache sana. Jambo la tatu linalotakikana ndugu zangu, kwa wale ambao twakusudia kwamba kuwa ni viongozi hasa katika kipindi kinachokuja, jambo la tatu ni aljihazia. Unatakikana kuwa na aljihazia, uwepo wa hali ya kuwa tayari katika jambo hilo. Hapana kwenda tu hivi, kuwa tayari kwa kumwambia Mwenyezi Mungu baada ya kufanya dua zako za istikhara, sasa moyo wako usafishe na uwe sasa tayari katika kuliendea katika hali kama hiyo, uwe na hali hiyo ya tatu. Na mwisho linalotakikana katika jambo la nne ni addu'a, Kujinyenyekeza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akusaidie. Tutaeleza Abu Bakar ni Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar ni Siddiqi alipopewa majukumu alimwambia Mungu. Sayyidina Umar alipopewa majukumu alimwambia Mungu. Nitaeleza kwa muktasari. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alipopewa majukumu alimwambia Mungu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alipopewa majukumu alimwambia Mungu. Wote hao walimwambia. Hata ukija kwa Umar ibn Abdul Aziz na viongozi wengine waliokuja walimwambia Mwenyezi Mungu. Je, unamwambia yako tu? Japo una yako ya kumwambia, lakini yako ya kuyatanguliza unatakiwa umwambie Mungu kama walivyosema mabwana wakubwa hao. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alimwambia Mungu, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dhirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhunubi. Haya ni maneno Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala alimwambia Mungu, e Mungu, wewe unayajua ya siri yangu na unayajua ya dhahiri yangu, ukubali udhuru wangu, unajua haja zangu, nipe ya Rabbal alamin yale ninayoyahitaji mbele yako niyatekeleze kama unavyotaka, nipe yale ambayo ninayohitaji ya Rabbi. Wataalamu ma fi nafsi, Mungu unajua yaliyo katika nafsi yangu, faghfir li dhunubi, nisamehe makosa yangu. Haya ni maneno ya Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii yatumiwa zaidi na watu wengi katika wenye mamlaka, akasema Allahumma inni dhaifun faqawwini. Haya ni maneno ya Sayyidina Umar. E Mola, mimi ni dhaifu, mimi si chochote ya Rabbi, faqawwini, nipe nguvu, wa inni shadidun, mimi ni mkali, falayinni ya Rabbi, nilainishe ili watu waweze kupata, kila mtu apate haki yake. Huyu ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni hadiyan mahdiya ghaira dhalin wala mudil. E Mola, nijalie mimi hadiyan, ni mwenye kuongoza wengine katika kheri, lakini mahadia unijalie mimi ni mwenye kuongozwa katika kutekeleza haki, ghaira dhalin, bila kupotea mimi mwenyewe, wala mudhillin, wala bila kuwapoteza watu wengine. Huyu ni Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali karamallahu wajha akasema, Allahumma inna malilna min alfitan, e Mola, sisi tumechoka na fitna ya Rabbi, tuepushie fitna, fa aslihna, tutengeze sisi, wa aslihi ummatana, utengeze taifa letu. Hii ni dua ya Sayyidina Ali karamallahu wajha. Haya ni mambo ambayo alimradi tulichokusudia kwa siku ya leo kueleza ni kwamba katika hali ya nne, kuwa tayari katika jambo baada ya kufanya istikhara, kufanya mambo yako, kutaka ushauri, kuwa tayari kabla ya kuliendea jambo, basi kwanza muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaa faragha, mwambie Mungu kwa vile unavyoweza wewe mwenyewe, lakini mwisho mwambie katika utakayomwambia, Allahumma inni dhaifun faqawwini, E Mola, mimi ni dhaifu, nipe nguvu, wa inni shadidun falayinni, kwa sababu kila mmoja hali yake anaitambua. Na insha Allah aljumaa ijayo tutamaliza hayo, kisha tutajumuisha kuona sasa jamii tunajifunza nini kupitia maelekezo ya Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni maelekezo tunakupeni ndugu zangu, tunakuelekezeni kwa mujibu ya dini inavyotaka, kwa mujibu ya Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo tukiyaendea majukumu yetu katika mambo yetu tunayoyataka, tujitegemeze na tujiegemeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qulu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah alwahid alahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا منهم ذا العريقة سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعل أمورنا بأيدي أخيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم وفقنا لكل خير، اللهم وفقنا لكل خير، اللهم وفقنا لكل خير، وتقبل منا أعمالنا. اللهم تقبل منا أعمالنا ووفقنا لكل ما تحبه وترضاه. اللهم أجرنا من إحداق الفتن وتطاول أهل الجرأة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا في حرز منيع وحصن حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا آجالنا معافى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.